Mbio za sakafuni zimefika ukingoni hii leo katika kaunti ya Nakuru baada ya makachero wa DCI kunasa dawa ghushi za kunyunyizwa kwa mimea. Raundi hii mtego umemnasa Samuel Maina na mwenzake Veronica Muchi. Maafisa hao wameonya kuwa tayari dawa hizo zimeuziwa wanunuzi mbalimbali kote nchini bila ufahamu. Washukiwa walihojiwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwo na baadaye kufikishwa mahakamani.
Tembea tembea, lakini tumekuwa tukimfuatilia. Sasa tumeweza kumkamata na kuna wengine ambao wanafanya kazi na yeye bado, hao ambao tumeshika tunafuatilia, wako kwa rada yetu, tunaendelea kuwatafuta.
Kwingineko ni kuwa wakazi wa kijiji cha Sira Nyawita huko Unguja wanaiomba serikali na wasamaria wema kutoa msaada wa dharura kwa watoto watatu yatima ambao mjomba wao anadaiwa kubomoa nyumba yao kwa nia ya kunyakua ardhi.
Tulikuwa na baba yetu mkubwa ambaye alikuwa ametulea. Alitoa huko kwa boma kubwa akatuleta kwa baba yangu huu mdogo ambaye tumeishi naye, ambapo alishakufa. Kufa kwake tushaanza kuona vitu nyingi.
Ilikuwa kama nasaidia kama nani? Sasa hii nasema hii si watoto yake, si watoto ya familia yao. Ilikuwa nasaidia kama nani? Hiyo ndio maneno yangu. Nauliza, ilikuwa nasaidia kama nani?
Kulingana na wakazi, ubomoaji huo ulikuwa kilele cha vitisho vya muda mrefu ambavyo mjomba huyo ambaye anasemekana kuwa na uhusiano wa karibu na wanasiasa wa ngazi za juu nchini amekuwa akiwapa wana wa marehemu kakake. Wakizungumza na vyombo vya habari katika kijiji cha Sira Nyawita leo, wanakijiji hao ambao ni pamoja na watu wa karibu wa familia hiyo wamelalamikia kuwa mmoja wa yatima hao amelazimika kusalia kizuizini baada ya kushindwa kulipa dhamana ya kupita kwenye kipande hicho cha ardhi bila idhini.
Muda huo wote tangu Otieno alipokuwa amekufa, mbona hangeweza kusubiri kueleza Otieno alipokuwa bado uhai kwamba wewe ndugu sio ndugu wangu, akamfukuze? Mbona anasubiri wakishazikwa ndiye anadhulumu wa yatima?
Hayo yakijiri, wakazi wa wadi ya Vihande katika eneo bunge la Navakholo wameandamana wakilalamikia kucheleweshwa kwa ujenzi wa daraja. Baadhi ya wakazi wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuharakisha ujenzi wa daraja hilo, wakielezea changamoto za usafiri. Waziri wa barabara wa kaunti ya Kakamega, Mhandisi Patrick Kundu, ameeleza kuwa kucheleweshwa kwa pesa kutoka kwa serikali ya kitaifa kumeathiri ujenzi wa madaraja 14 katika kaunti hiyo.
Hiyo kazi imesimama kwa muda kidogo kwa sababu ya upungufu wa pesa upande wa contractor, na yeye pia anangoja upande wetu tumlipe, na hiyo malipo vile nimesema kila kitu iko tayari, ni kungoja hiyo.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.